Yes, na mtazamaji wa VOT Media, karibu kwenye durusu ya kurasa za magazeti. Tuyatazame yale yaliyoandikwa kwenye magazeti kwa siku ya leo. Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Mimi naitwa Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Muhammad bin Yusuf, lakini pia Comic Cliff. Magazeti yameandika mengi sana, lakini tuanze na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa kwenye gazeti hili ni panga pangua serikalini, Ndaki Mgumba watemwa, Gekul ampisha Mwana FA, Anna Abdallah Kimiti wampongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Panga pangua hii ya serikalini. Ukitazama pia kwenye picha hapo utaona pia makatibu wakuu, lakini pia RC Songwe ambaye ni Francis Michael, naibu makatibu wakuu wako pia hapa, lakini pia waliotemwa wakiongozwa na Omar Mgumba wanaonekana kwenye gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari nyingine hapa ni kuhusiana na Majaliwa, michikichi muhimu kwa uchumi. Utaiona pia na utaipata ukurasa wa 4. Na habari picha pia inamuonyesha pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa. Lakini pia kwenye gazeti hili la Habari Leo kuna habari ya iliyoandikwa kwamba avamia kanisa, amwaga Ekaristi, aharibu mali. Habari na undani wa taarifa hii unaipata kupitia gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa 4. Moja kati ya taarifa ambazo zimelipamba gazeti hili katika ukurasa wa mbele kabisa, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini gazeti la Mwananchi Tanzania lenyewe pia limeandika mengi. Kubwa zaidi kwenye gazeti hili ambayo imebeba gazeti ni taarifa kwamba kubadili watendaji NEC hakuna jipya. Rais apangua mawaziri, makatibu wakuu, ma-RC ni habari pia ambayo inaonekana hapa. Lakini kuhusiana na taarifa kubwa ya kubadili watendaji NEC hakuna jipya, kuna vidokezo vyake hapa kwamba wachambuzi wasema Kalima hatafanya lolote tofauti na Mahera kama sheria bado iko vile vile. Lakini wanasiasa wasisitiza ndio maana wanapigania katiba kupata tume huru. Ni miongoni mwa habari ambayo ni kubwa kwenye gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Lakini pia ukitazama kuna taarifa ya ACT yaibua madudu bandari ZSSF, uwanja wa ndege Zanzibar. Lakini pia ni miongoni mwa taarifa ambayo inaonekana kwa ukubwa hapa. Tukiachana na gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, panga la pita. Hii ni habari kubwa zaidi hapa ikimwonyesha pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia chini hapa imeandikwa mabadiliko ya nne ya gusa baraza la mawaziri, RC, makatibu wakuu. Ukurasa wa pili unakuja na undani wa taarifa hii. Lakini pia itaonekana pia hapa Hamis Mwinjuma ambaye ni wengi wanamfahamu kama Mwana FA akiwa ni naibu waziri wa michezo, lakini pia viongozi kadha kadhalika, Abdallah Ulega waziri wa mifugo na viongozi wengine ambao wameteuliwa. ACT yaibuka na madai mazito uwanja wa ndege. Utaipata pia katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Auawa mwili wake watupwa barabarani. Ni Ziada Jafari miaka 40, mkazi wa wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, amekutwa ameuawa na mwili wake kutupwa pembezoni mwa barabara. Na akithibitisha kutokea kwa mauaji hayo ni hapo jana jioni pale Mtwara, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara, kamishna msaidizi wa polisi Hamis Ramadhan amesema tukio hilo lilitokea juzi wilayani hapo majira ya saa 6 za usiku. Mwanafunzi raia wa Kenya adaiwa kujinyonga Tarime. Ni moja kati ya habari ambayo inasomeka kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Siri kasi ya ongezeko la single mothers yafichuliwa, ukurasa wa 5 una undani pia wa taarifa hii kutoka gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini gazeti la Uhuru ukweli daima, kubwa zaidi ni mabadiliko makubwa. Hii ni story ambayo imebeba magazeti mengi kweli kweli, mabadiliko makubwa. Lakini chini kuna vidokezo kwamba Rais Dr. Samia apangua baraza la mawaziri kwa kumpandisha Ulega kuwa waziri wa mifugo.
Mwana FA ateuliwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Lakini pia balozi Shelukindo awa katibu mkuu mambo ya nje. Lakini pia Luemeja naibu katibu mkuu wizara ya maji, Kalima arudishwa NEC, Mdeme amrithi Sofia Mjema. Imeandikwa hapa na ukitazama utaona pia picha zikionyesha kina Abdallah Ulega, lakini pia Mwana FA, balozi Shelukindo anaonekana pia hapa, waliotenguliwa hapa kina Mashimba Ndaki, Omar Mgumba nao pia wanaonekana hapa. Aliyepinga adhabu miaka 15 aongezewa kifungo. Ukurasa wa 19 wa gazeti hili utakupa undani gazeti la Uhuru Daima, kwa maana Uhuru kweli daima. Lakini da barabara za lami kila kona, gazeti hili pia limeandika kuhusiana na hilo. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika habari kubwa kwamba Rais Samia ashuka na mkeka mwingine. Inaandikwa hapa kwamba unahusisha mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu na wakuu wa mikoa. Mkurugenzi wa NEC naye apanguliwa. Kailima ashika usukani, imeandikwa hivyo. Na habari picha kwenye gazeti hili, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim anaonekana akizungumza na wananchi baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa Kigoma kwa ziara ya kikazi jana. Lakini pia udanganyifu NHIF kubaki story, ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira una undani wa kila kitu. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapo tutakuja kuzitazama zile kurasa za nyuma na yale magazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Naitwa Jacob Mlai. Naam, tumerejea tena mtazamaji wa VOT Media. Hizi ni durusu za kurasa za magazeti. Tazama upande wa michezo. Gazeti la Majira, habari kubwa, Singida Big Stars Mtibwa ni ubabe wa mbinu leo. Kumbuka ni mchezo wa ligi ya NBC na habari picha inaonekana kocha wa Singida Big Stars Hans van der Pluijm. Neema yaanza kuangukia Majimaji. Gazeti hili la Majira limeandika kwa uzuri kabisa kuhusiana na hilo. Gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani, gazeti la Mwanasport, kata kiu yako ya michezo na burudani. Habari kubwa, tukutane kwa Mkapa. Nabi afungia booster game ya da Mayele afanya yake, imeandikwa hivyo na anaonekana Fiston Kalala Mayele. Na matokeo ya mechi ya jana bana, sare ya goli 1-1 Real Bamako na Yanga, na Yanga akiwa nafasi ya pili kwenye kundi nyuma ya US Monastir. Lakini pia habari nyingine kubwa hapa ni uteuzi wa Mwana FA Gumzo umekuja hapa kwenye taarifa hizi za kimichezo. Mnyama kurudisha hesabu CAF, kurasa 15 na undani wa taarifa kuhusiana na mnyama Simba. Lakini habari nyingine kubwa hapa ni Brazil afichua siri, tiketi ya robo fainali ipo hapa, awapa kazi Sako Baleke, na imeandikwa hapa kwa ukubwa wake. Yanga yajihakikishia shilingi milioni 200 mapema. Ni moja kati ya habari kubwa ambayo inaonekana hapa kwenye gazeti la Mwanasport. Ili ni gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Asante kwa kuwa nasi kwenye durusu ya kurasa za magazeti. Hii ni VOT Media. Tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at VOT_media, lakini pia endelea kuwa pamoja na sisi kupitia YouTube channel yetu VOT Media. Asante, enjoy, uwe na wakati mwema. Mimi naitwa Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff na Muhammad bin Yusuf. Siku njema.
Habari Mtanzania, hii ni habari njema kwako. VOT Media ni wataalamu wa habari ambao pia wamebobea katika uandaji wa muziki kwa kurekodi na kufanya mixing. Usisahau wanafanya video production, iwe zile za harusi ama events maalum, iwe makala kwa mfumo wa sauti ama video na picha. Pia wanafanya branding za biashara kwa kutengeneza matangazo, vipeperushi na mabango saizi zote. Wanapiga picha kali za saizi zote, ndogo ama kubwa, kwa ajili ya kumbukumbu za siku zako za thamani. Tuna rekodi films ama movie aina zote. Tunapatikana Mwanza, Rozi, barabara ya kuelekea chuoni Sauti. Tufuatilie sasa katika mitandao ya kijamii kama VOT_media, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, ama tupigie kupitia simu nambari 0717208653. Hakika VOT ni fahari ya Mtanzania. VOT Media, tumechangamka.